A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, miongoni mwa watu wenye hekima zao anatufunza maneno mazito na kusema ya kwamba idha lam tastati' naf'a insanin fala tadhurruhu. Anasema katika maisha ambayo unaishi ewe mwanadamu, kama usipoweza maishani mwako kumnufaisha mtu yoyote yule katika huu ulimwengu, basi jitahidi usimdhuru kwa lolote lile. Hauwezi kumfaidisha mwenzio katika maisha yako ambayo unaishi, basi jitahidi usimdhuru. Wa idha lam tufrihuhu fala tuhzinuhu, na usipoweza kumfurahisha yoyote katika huu ulimwengu na katika maisha yako unayoishi, basi usiwe sababu ya kumfanya yeye akawa na huzuni. Wa idha lam taqif ma'ahu fala tashtumhu, na ukiwa hautaki kuwa pamoja naye, hautaki kufanya kazi naye, hautaki kushirikiana naye kwa lolote lile, basi usimtukane, usimdhuru na maneno mabaya. Wa idha lam tafrah bini'matihi fala tahsuduhu, na usipofurahi kwa neema ambazo anazipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi usimfanyie husda. Maisha ambayo unaishi ya binadamu, maisha ambayo unaishi ewe mwanadamu, ishi yale maisha ambayo kama haufurahi kuwaona wenzio wananeemeka, basi ishi maisha yako hayo hayo. Usijaribu kumhusudu mtu yoyote yule kwa neema alizozipata, kwa neema zake, kwa vitu vyake, kwa utajiri wake, kwa kila kitu chake. Achana navyo. Haufurahi kwa neema alizokuwa nazo, basi usimhusudu. Wa idha lam tamdahuhu fala tadhumuhu, na kama hauwezi kumsifu yoyote kwa kazi yake nzuri anayoifanya, basi usimseme vibaya. Haya ndiyo maisha ambayo tunatakiwa tuishi, ndugu zangu. Kama hauna, shukuru Mungu jinsi vile ulivyo. Usianze kumhusudu yule aliyekuwa nacho. Walhamdulillahi rabbil alamin.